Gumzo mtandaoni ni kuhusiana na pesa waliolipwa Diamond Platnumz na Davido. Show ambayo wametoka kuifanya Diamond Platnumz na Davido uko Accra, Ghana, kwenye birthday party ya bilionea wa nchini Ghana ambaye anatambulika kwa jina la Richard. Bilionea huyo aliwaalika Diamond Platnumz na Davido kwenda kuburudisha siku yake ya kuzaliwa, ambapo Diamond Platnumz alilipwa fedha nyingi zaidi kuliko Davido. Na hii inakuletea ni treatment ya Davido na Diamond Platnumz. Tunaanza na treatment ya Diamond Platnumz kutoka Tanzania mpaka alipofika nchini Ghana. Diamond Platnumz aliondoka Tanzania na msafara wake kama kawaida kuelekea airport ulikuwa ni Rolls Royce na Escalade mbili ambazo huwa daily anaposafiri lazima zimfuate nyuma. Diamond Platnumz aliondoka na meneja wake Salamo SK na madansa wake wawili pia na bodyguard wake kama ilivyo kawaida. Diamond Platnumz alifuatwa na private jet ya Bwana Richard kutoka Ghana mpaka hapa Tanzania kumchukua na kumpeleka Ghana kwenda kucelebrate, kusherehekea birthday party hiyo. Diamond Platnumz alifika nchini Ghana na akachukuliwa na msafara mkubwa sana ambao ulimpeleka mpaka hoteli ambayo ilikuwa anaenda kufikia. Diamond Platnumz aliondoka na alifuatwa na Rolls Royce na gari takribani tatu ambazo zilikuwa zinamfuata nyuma na king'ora cha polisi. Diamond Platnumz alikuwa na ulinzi mkali kwelikweli na watu wengi walikuwa so excited kwa kumuona Diamond Platnumz nchini Ghana. Watu wengi sana barabarani, hotelini na sehemu tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz alipita hiyo siku akielekea hotelini, watu walikuwa so surprised sana kumuona Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametisha sana, na upendo na excited ya watu wa Ghana ni kwamba Diamond Platnumz ndo alikuwa msanii ambaye anasubiriwa kwa hamu zaidi kuliko wote ambao wamealikwa kwenye event hiyo. Diamond Platnumz treatment yake iliendelea mpaka usiku wa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya bilionea huyo. Diamond Platnumz alitoka hotelini na msafara wake kama ilivyo kawaida, Rolls Royce na gari tatu ambazo zilikuwa zinamfuata nyuma, ikampeleka mpaka mahali ambapo tukio lilikuwa linafanyika. Diamond Platnumz alimaliza tukio lake na kuondoka kama ilivyokuwa kawaida na msafara wake mkubwa vile vile. Hiyo ndiyo treatment ya Diamond Platnumz. Na hii ni treatment ya Davido. Davido alitoka Los Angeles na ndege ya abiria ambayo sawa alikaa private, alikaa VVIP, ila aliondoka na ndege ya abiria kutoka Los Angeles mpaka Ghana. Davido alifika Ghana na ndege ya abiria, akashuka na akabebwa na msafara wake ambao ulikuwa na Ferrari na gari mbili. Hiyo ndo treatment ya Davido mpaka hotelini, na baada ya hapo aliingia ukumbini na watu wengi sana pia walikuwa excited kumuona Davido nchini Ghana, japo si sana kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Davido alitoka na akaenda pale hiyo akapiga show yake kama ilivyo kawaida na watu walienjoy kinoma noma. Baada ya hapo Davido aliondoka. Pia watu wengi sana wanauliza Davido na Diamond kweli kuna clip yoyote imeshindwa kupatikana kwenye show hii ambayo walikutana pamoja? Na kama tunavyojua Davido na Diamond Platnumz ni watu ambao zinaiva, ni watu ambao wanapiga story vizuri tu wakikutana popote. Ila amna mpaka sasa hivi video yoyote ambayo inatembea ama ina trendi kwamba Davido na Diamond Platnumz walikuwa pamoja. Hii ndio treatment ya Davido na Diamond Platnumz kwenye show, kwenye birthday party ya billionaire huyu kutoka nchini Ghana, ambapo Diamond Platnumz ndiye aliyelipwa kiasi kingi cha fedha, kulipwa dola 600,000 na Davido kulipwa Dola 500,000. Na treatment pia ya Davido na Diamond Platnumz iko tofauti sana. Hili ni jambo kubwa sana kwa wasanii wa Tanzania na tasnia ya muziki wa Tanzania. Brand ya Diamond Platnumz imezidi kuwa na thamani zaidi na imezidi kuwa kubwa zaidi kulingana na treatment anayopewa pamoja na wasanii wake wa Afrika ambao wanaambatana nao kwenye show. Hii ni treatment kubwa sana, na kama tunavyojua Diamond Platnumz alivyo na ukubwa wake, na kama tunavyomjua pia Davido alivyo mkubwa na ukubwa wake, ila kwenye hili Davido amekuwa yuko chini kulingana na Diamond Platnumz kiasi cha fedha na treatment ambayo alipewa na bilionea huyo kutoka Ghana. Je, una comment gani kwenye hili ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz vs Davido, treatment zao, na nini maoni yako kwenye hili jambo? Dondosha comment yako kwenye comment section. Usisahau pia kusubscribe, like, comment na kushare. This is GX Media, we educate, we entertain.